Awa mashenye bwana. Hivi mwajua bwana kuhusu kitu cha mchele si mchezo nyinyi. Kuna mpaka washairi wamekizungumzia kitu cha mtume bwana.
Eh bwana.
Mimi sina kwambia. Mantaraka ruza bia hisabu ya majnunu baba. Mwenye kuacha mfungo basi sababu wote. Au mwendazimu nyinyi. Bikirusi burri buruhu abaru burri burwali waruzu raza bi'ta biruzan karuzin kabuli. Nilipotoka maskani nikaelekea nyumbani nikakuta mchele uko buli buli kwenye sufuria mama.
Mbona shehe wadanganya watu shehe?
Si utani tu ili watu wacheke bwana, kwani utakaa maskani wewe?
Bora umefika ustadhi wangu.
Naam, naam.
Ustadhi huyu bwana anadanganya watu, anatumia uongo kwamba ndio kigezo cha kufurahisha genge. Una mtazamo gani katika hili?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ujumbe huu ndugu zangu mnautizama ni kwamba ndi maisha ambayo tulio nayo leo hii, kwamba tumekuwa tukizungumza uongo zaidi katika vikao vyetu kwa kigezo kwamba kuna matani ndani yake. Lakini ndugu zangu katika imani, inawezekana mtu kufurahisha watu au kuhuzunisha watu kwa kupitia matani, lakini pasipo kuzungumza uongo. Na hivi ndivyo tunavyohitajiwa na imani yetu ya Kiislamu. Na hii inadhihiri pia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kaijiwa na bibi, amwambia, ya Rasulullah, mimi nataka niingie peponi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule bibi kwamba haingii peponi bibi kama wewe. Basi bibi yule akahuzunika, akaumia katika nafsi yake mpaka akaanza kutoka na machozi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Allah huyu Mtume sallam, akamwambia yule bibi, kwa nini ulia we? Akamwambia, la, makusudio yangu katika maneno yangu ni kwamba hutoingia peponi hali ya kuwa upo katika umri wako huo wa uzee. Kwa hivyo hivi ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akitania, lakini matani yake hayakuwa na uongo ndani yake, kwamba hii katika sheria inaitwa tahridhi au tauria. Unaweza ukazungumza neno ambalo linakuwa limebeba zaidi ya maana mbili. Kwa hivyo yule msikilizaji akachukua maana nyingine, akaacha maana ambayo wewe unaikusudia, ukawa umechekesha au umehuzunisha kwa njia kama hii. Na hivyo ndivyo inatakiwa tuwe tuishi. Huu ni ukumbusho, tukumbuke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.